Ikuwa Celestine.
Sasa unauliza sasa, jamani, hilo la kuuliza sasa. Usiniulize mimi hilo, waulize wao wamemwonaje Ecua.
Mpaka wanasema 50-50.
Wamtafute mchezaji kama yule Ecua kwao kwenye timu yao, alafu walinganishe waseme ndio kuna 50-50. Tafadhali bwana. Sisi tunawaza ngao ya jamii hatuwazi.
Unaonaje ingawa amuwazi?
Tuna mechi tarehe 21.
Safari hii hawakubali.
Tuna mechi hizi ndio mechi inatumiza kichwa ya tarehe 21. Angola 16 kuna mechi mama, hakuna mechi, hakuna mechi kiukweli nakwambia.
Achana na tarehe 16.
16. Sisi tunakuja kufanya tena pre-season tarehe 16 kwa ajili ya kujiandaa na klabu bingwa. Tukirudi hapa tuna mechi na Mtibwa. Mama.
Safari hii bado Simba watalia.
Bado watoto sana. Bado sana. Yaani kiukweli bado sana na wataumia sana. Kihaki lillahi.
Kobisi, ulionekana kukaa golini kipindi ambacho ulikuwa unacheza na wewe, watu huenda wakashangaa huyu Kobisi tumezoea kumuona kwenye maigizo lakini leo anacheza. Imekuwaje? Ni vitu ambavyo ulishawahi kuzoea kucheza?
Mle ndani tumecheza watu wengi, tumecheza kuna waigizaji wa serious, kumecheza comedian, wamecheza wanamuziki. Sasa kwa nini wao washangae, wao nishangae mimi? Shehe vipi bwana?
Huenda ukawa na historia kidogo kipindi chako ulikuwa unachezaga labda tujuze.
Mimi sasa nikwambie.
Kwanza habari za muda huu.
Namshukuru Mungu ni nzuri sana kiukweli.
Hali yako?
Sana njema.
Umekuja kushuhudia Mwananchi Day leo. Kwa ujumla unazungumziaje kuanzia ilipoanza show mpaka mechi kwa ujumla?
Uzuri nimekuja katikati nikakuta show zishaendelea. Tamasha la Yanga ni kila siku linazidi kukua. Namba 9. Sawa. Baada ya mwili kuongezeka nikakimbia. Nikaa nacheza namba 5. Baada ya kuona namna gani kabisa ndo nikakaa kipa. Nilipoona basi nikaamua basi yaishe. Sawa bwana, nikaamua kupiga kelele nje. Sawa.
Tupe experience yako za leo, muda mrefu hujacheza na leo umecheza.
Leo nilikuja kuokoa timu afu nilikuwa injury. Kwa hiyo kocha wangu akaniambia bwana itabidi ukae goalkeeper kwa sababu wewe ndo goalkeeper wetu namba 1. Nikamwambia basi ngoja nikakumbushie kukaa golini. Na nimekwenda kukaa golini, alhamdulillah nimecheza dakika zangu zilizosalia. Kuna mpira wote ulikuja kunisumbua. Mabeki wangu wakina Bakari Malimo walikuwa wako vizuri sana, hakuna mpira ule, hakuna shuti lilopiga, uongo? Semeni kuna shuti lilipigwa? Hakuna shuti lilopigwa. Lile goli lao lilikuwa furuku furuku kwa sababu mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Au sio bwana? Nimebusu nguzo hii na kwenda nguzo hii yule, na sio kwamba mchezaji wangu ndio alirudisha mpira nyuma. Mama.
Kwa hiyo kama kucheza timu kubwa za hapa nchini kama ni Yanga tuseme timu yako, upo uwezo huo?
Kama Yanga anaweza kucheza, haina shida. Akitoka Diarra kamata mwenyewe afu anafuata msheli. Au sio? Poa ndugu zangu. Yote iko vizuri.
Mbona wanasema kama 50-50 hivi na watani wenu walichokifanya juzi na leo kimefanyika hivi hivi, yani timu zinalingana.
Huyo anasema 50-50 nani? Wao. Sisi hatuna 50-50 nao kabisa. Yaani Yanga ulinganisha ni 50-50 ya Simba. Wao ndo wana 50-50 kwa sababu kila mtu anayetoka anakuambia da yule Azim Dewji anasema apewe miezi mitatu. Kila anayetoka mle anakuambia da nimemwona afadhali mchezaji mmoja. Sasa hayo kuna 50-50 mama.
Mbona wanasema viwango vinalingana?
Na nani? Yaani wana mchezaji kama Dumbia au Dumbia ndo mlinganishe na Mukwala. Yule Balankonte ndo umlinganishe na nani? Yule mwenye upala wao yule nani siji? Jamani. Au ndo kwa sababu yule Mutale sijui nani ka bleach. Labda kama ka bleach nafanana na Pacome Budo. Haya ndio 50-50 yetu hiyo. Ya Budo basi fanane na Pacome. Ndio hivyo. Haya wale wamemficha nani? Kwa sababu ndo waseme tunaficha mbinu. Haya wameficha mbinu.
Cha mbinu kuelekea ngao ya jamii.
Wamemficha nani sasa? Sisi tuna wachezaji hawajacheza, Mzize tumemficha. Pacome tumemficha. Wao wamemficha nani? Feisal Salum.